Hao walikuwa na imani na wale ambao walikuwa hawana imani. Wakasema wale ambao walikuwa hawana imani ya tauhid, wakasema bunu alaihim bunyanan rabbuhum a'lam bihim, jengeni jengo juu yao, Mwenyezi Mungu anawafahamu vilivyo hawa. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale ambao walikuwa na imani ya kitauhid wakasema lanattakhidhanna alaihim masjida, sisi lazima tutajenga msikiti juu yao, yani juu ya yale makaburi, sisi lazima tutajenga msikiti. Na wakajenga msikiti juu ya makaburi yale. Kwa hiyo utaona hapa kuna mafunzo mawili. Funzo la kwanza, Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba kuna maisha baada ya kufa, watu watafufuliwa kwa mara nyingine, na vile vile kuna sampuli ya kuyaheshimu makaburi. Na namna hii ikaja ikafanana na riwaya ya Bwana Mtume Mustafa sallallahu alayhi wa ali. Yeye alifahamu kabisa kwamba zitafikia zama kitakuja kikosi au kaumu watakuwa hawayaheshimu makaburi. Makaburi yatakuwa tu ni sehemu kama sehemu za takataka hivi, watu wanaenda wanatupa vitu vyao vya hovyo hovyo, hutajua hii ni kaburi ya nani, hii ni ya nani. Mara kaburi zinafukuliwa. Bwana Mtume aliyajua hayo, akamwambia au akawaagiza maswahaba zake kwamba mimi nikifa nizikwe ndani ya chumba changu. Angalia namna Mtume alivyohifadhi kaburi lake. Alijua yatatokea matatizo baadaye, na maswahaba wanapoagizwa na Bwana Mtume hawafanyi ajizi. Na chumba kile kilikuwa ni chumba cha Bibi Aisha mkewe Mtume. Kweli wakachimba kaburi ndani ya chumba cha Bwana Mtume wakamzika pale. Kwa ikawa ukitaka kwenda kumzuru Mtume sharti uombe funguo kwa Bibi Aisha. Ukifika amefunga nyumba yake, huna ruhusa ya kuingia pale. Na zilizokuja zama zingine kutanua msikiti ule wa Madina, wakavunja nyumba ile, kaburi lile likaingizwa ndani ya msikiti. Na pale Bibi Aisha naye aliwaamrisha masahaba baba yake azikwe pale karibu na Bwana Mtume Mustafa ambaye ni Abu Bakar ibn Quhafa. Kwa makaburi yale yako ndani ya msikiti wa Madina, na ukiingia pale unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwamba hakika misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu, kwa sharti kwamba asije akaabudiwa yeyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiingia katika msikiti ule ambao waliujenga chini ya wale ashabil kahf, ukaenda pale ukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huambiwi unawaabudu wale pale. Au ukiingia pale kwenye msikiti wa Madina ukamwabudu Mwenyezi Mungu, huambiwi unamwabudu Mtume. Kwa hiyo imani ya kuamini kwamba kuna maisha baada ya kufa ni imani imejaa ndani ya Qur'an. Nabii Allah Musa naye akawaambia watu wake, Inni uthtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu biyaumil hisab, hakika mimi najikinga kwa Mola wangu na Mola wenu nyinyi, kwa kila jeuri, kwa kila muovu ambaye analeta kibri, ambaye haamini siku ya kufufuliwa. Kwa hiyo siku ya kufufuliwa, ndugu zanguni, ni kweli. Hata yule sahaba ambaye alipita katika zama zile za mitume akapiga mfano, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Angalia Mwenyezi Mungu anavyopiga mifano kwa watu ambao wameghafilika, wako katika mughafala wa akili zao. Yaani alipiga mfano akaja na mfupa ambao umeoza, lakini akasahau kuumbwa, kwamba ameumbwa na kitu gani. Akasema man yuhyi al-idhama wa hiya ramimu, yani kaenda kwa kejeli kejeli zake kwa Bwana Mtume. Amesahau kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi alifikia daraja ya elimu mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia la ya'tunaka bimathalin illa ji'nak bilhaq wa ahsana tafsila. Alisahau. Kwa hiyo alivyouliza swali lake, ni nani ambaye atauhuisha huu mfupa baada ya kuwa jivu? Ni nani? Pale pale Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume, kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra,